Nyama mnyamani.
Unasemaje?
Tukutane kesho. Bondeni hapo Lupaso. Kama kawa.
Umejiandaje?
Tumejiandaa vya kutosha. Kwa sababu shughuli ya kwetu tumeshajiandaa muda mrefu.
Kuna mweupe, wa blue na mwekundu. Wewe umechagua mwekundu. Kwa nini mwekundu?
Nimechagua mwekundu kutokana na hali yangu mimi mwenyewe mchafu. Na ndio maana nimechagua nyekundu.
Kumbe Vunja Bei anajua.
Najua.
Amewachagulia nyie.
Mweupe msafi, blue wa size ya kati, nyekundu mchafu.
Kwa hiyo wewe ya kwako hiyo.
Mimi ya kwangu.
Sasa utakuwa unaivaa mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki? Kwa wiki mara mbili. Yeah.
Kwa hiyo unasemaje?
Tunachokiongea kesho tukutane uwanjani, tuangalie majembe yetu. Shughuli ni ya kwetu.
Ya kwenu nini?
Ya kwetu sisi.
Jana wenzenu hawajajaza uwanja. Vipi nyie?
Hawajajaza uwanja kutokana na wachezaji hawajiamini. Sisi shughuli ya kwetu hatujaanza kujaza uwanja leo wala jana. Shughuli zote tunajazaga uwanja mwenyewe mnaona.
Ndio.
Kila siku Simba kwa na jambo lao, uwanja wa kwao.
Kwa mara ya kwanza umeutinga uzi wako mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapana shaka umeshuhudia uzi wa wapinzani kwa sababu uko mtaani na tayari wameanza kuvaa. Zungumza kwenye minajili ya kulinganisha ubora.
Tukija kulinganisha ubora, uzi mwenyewe unauona.
Ala.
Yeah. Wewe kama umepotelewa na kitu chako chochote, angalia uzi wa mpinzani, utaona kitu chako utakiona. Lakini uzi kutoka Ulaya, Ulaya blaza. Hii Ulaya.
Umepanda ndege huo.
Umepanda ndege. Mwenyewe umeuona jana unatua hapa nchini. Umepanda ndege huo. Huu sio kutoka, sio autopolo. Huu uzi kutoka Ulaya.
Wewe unaambiaje wapinzani wewe?
Wapinzani wakae pembeni. Wajipange msimu ujao kwenye jezi. Mwaka huu wametokota.
Kwa hiyo naona mwaka huu mmewapiga bao kuliko msimu mwingine.
Mwaka huu hamna jezi, mwenyewe tumeziona. Jezi na ramani kila kona. Potelewa na kitu chochote kwenye jezi ya upinzani utaiona.
Bana, poa poa.
Hamna shida kiongozi.